Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mtandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenye story yake. Hasasa unaenda kwa watu ambao wanamuongea kwa mabaya, watu ambao wanamtukana, watu ambao wanamfananisha ni mwanamke ambaye ana malezi mabaya, ni mwanamke ambaye hajielewi. Unajua zile kina Mange Kimambi hao. Watu wengine ambao wana peji za udaku wanaomchafua mwanadada Kajala. Ameamua leo kuandika ujumbe mrefu sana na ametoa historia fulani ya mtu fulani ambaye alishakufanyia vitu kama vyake ambavyo anafanyiwa yeye, na alikuwa anajibu tu kipole na kistaarabu kama anavyofanya mwanadada Kajala. Kajala wanamuongea vibaya, wanamtukana, lakini yeye anakuwa anajibu kistaarabu sana. Yeye mwanadada huyu ni story inaanzia hapa. Inasema kwamba safari ni fupi sana. Safari ni fupi sana. Ndo ujumbe wake unavyoanza. Anasema kwamba safari ni fupi sana. Akasema kwamba msichana alikuwa amekaa kwenye basi, iliposimama akaingia mama akakaa karibu naye. Mama akawa anamfinya na kumsukuma yule msichana kwa mikoba yake mikubwa. Bwana mmoja akaona yanayotendeka. Kwa hasira akamuuliza msichana, kwa nini hasemi kitu kwa yale anofanyiwa na huyo mama? Si umenielewa? Anasema kwamba yani safari, anaanza kusema kwamba safari ni fupi sana. Msichana alikuwa amekaa kwenye basi, iliposimama akaingia mama akakaa karibu naye. Mama akawa anamfinya na kumsukuma yule msichana kwa mikoba yake mikubwa. Bwana mmoja akaona yanayotendeka. Kwa hasira akamuuliza msichana, kwa nini hasemi kitu kwa yale anayofanyiwa na huyo mama? Binti akamjibu akitabasamu, sio lazima niwe mkali na kuzungumzia kila kitu. Safari ni fupi sana na nitatelemka kwenye kituo kinachofuata. Hayo ni maneno ya yule binti alimjibu yule bwana baada ya kuona kwamba mbona wewe unatukanwa, unafinywa, unafanyiwa hiki na hiki, lakini hutaki kuongelea hiki kitu wala kuongea chochote. Binti akamjibu kistaarabu akasema kwamba binti akamjibu na akitabasamu akasema sio lazima niwe mkali na kuzungumza kwa kila kitu. Sio lazima niwe mkali na kuzungumza kwa kila kitu. Safari ni fupi sana na nitateremka kwenye kituo kinachofuata. Yaani akiwa kwa haraka haraka anamaanisha kwamba maisha ni mafupi sana. Kwa sababu unaweza kumsema mtu akawa anajibizana na wewe wakati hajui kesho yake. Unajua zile kwamba mimi muda wote naweza nikashuka nikaondoka hapa duniani, kwa haina haja kwanza kubishana na kila mtu. Sometimes inabidi tuishi tu kwa amani, tuishi tu kwa upendo. Akaendelea kusema kwamba haya maneno safari ni fupi sana yanafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu, maana tukijua kuwa safari yetu hapa duniani ni fupi sana, na kwamba kituo cha kushuka kipo usoni, basi hakuna haja ya kudhulumu, kutesa, kuonea wengine, kutambia mali au madaraka, kutosamea wengine, kuwa na tabia mbaya, kupunguza kusali, kutokuwa na mkarimu na kukosa shukurani kwa mema mengi tunayotendewa. Huu ni ujumbe wa mwanadada. Anaendelea jamani, lakini hapa narudia, anasema kwamba haya maneno safari ni fupi sana yanafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu, maana tukijua kuwa safari yetu hapa duniani ni fupi, ni kwamba kituo cha kushuka kipo usoni mwetu, basi hakuna haja ya kudhulumu, kutesa, kuonea wengine, kutambia mali au madaraka, kutosamea wengine, kuwa na tabia mbaya, kupuuza kusali, kutokuwa mkarimu na kukosa shukrani kwa mema mengi tunayotendewa. Lakini akasema, je, kuna mtu amevunja moyo wako? Je, kuna mtu amevunja moyo wako? Kuwa mtulivu, safari ni fupi sana. Kuwa mtulivu, safari ni fupi sana. Usijisikie vibaya, usijisikie mnyonge, kwa sababu safari ni fupi sana. Umezulumiwa, kuporwa mali, kuonewa, usaminiki. Kumbuka safari ni fupi sana. Maisha ni mafupi sana, tunapita tu. Akaenda kusema kwamba je, kuna watu akasema kwamba je, kuna wamesahau wema wako? Kuna watu ambao wamesahau wema wako. Kuna watu wamesahau matendo yako mazuri.
Je, kuna watu wamekukimbia au kukufukuza? Je, kuna watu wanakudharau? Je, kuna watu wanakuona wewe hufai? Lakini wakumbusha kuwa safari ni fupi sana. Basi kuwa mtulivu, safari hii ni fupi mno. Akaendelea kusema kwamba tujaze moyo wetu, tujaze mioyo yetu utu wema, ukarimu, haki, upole, huruma, upendo, shukurani, hofu ya Mungu na kuwatendea mema watu wengine. Kumbuka safari hapa duniani ni fupi sana. Afu akasema kwamba kila laheri. Huo ni ujumbe wa mwanadada Kajala kwenda kwa watu na kutukumbusha binadamu kwamba safari ni fupi sana jamani. Hapa duniani tunapita. Unapomsema mwenzako kwa mabaya, ukaanza kumtukana, kumdhihaki, kumuona kama ni mtu ambaye hafai, hana hiki na kile, wewe ni tajiri, una mali, una madaraka, una mamlaka. Kumbuka safari hapa duniani tunaishi mara moja. Kwa hiyo ni bora ukatenda mema, ukaishi vizuri na watu, kwa sababu hatujui kwetu endako, ila tunaamini kwamba mtu atendaye mema hapa duniani, tunaaminishwa hivyo na maandiko matakatifu, mtu atendaye mema hapa duniani basi malipo yake atakuta kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni bora ukatenda yaliyo mema, usijikute wewe ni mwamba ukawadharau watu, hujui kesho yako. Kwa tuishi vizuri kwa upendo wa hali ya juu. Nimependa sana hapa kwamba msichana mmoja alikuwa kwenye basi, aliposimama akaingia mama, basi iliposimama akaingia mama karibu naye na akawa anamfinya na kumsukuma kwa yule msichana kwa mabegi yake makubwa. Bwana mmoja akaona yanayotendeka, kwa hasira akamuuliza msichana, kwa nini husemi kitu kwa yale yanayofanyiwa na huyo mama? Binti akamjibu kwa upole sana, huku akitabasamu, sio lazima niwe mkali na kuzungumza kwa kila kitu. Safari ni fupi sana na nitateremka kwenye kituo kinachofuata. Kwa hiyo ataendelea, hata kama anataka nafasi ya kukaa basi atakaa, atajiachia mwenyewe. Asema haya maneno ya safari ni fupi sana yanafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu, maana tukijua kuwa safari yetu ni hapa duniani ni fupi na kwamba kitu kinachofuata cha kushuka kipo usoni, basi hakuna haja ya kudhulumu, kutesa, kuonea wengine, kutambia mali, madaraka, kutosamehe wengine, kuwa na tabia mbaya, kupuuza kusali, kutokuwa mkarimu na kukosa shukrani kwa watu na kutendea mema. Akasema kwamba je, kuna mtu amevunjwa moyo? Yaani ni ujumbe ambao kikweli ukiusoma unaona kabisa mdada huyu ndio maana anapuuza vile vitu vyote ambavyo mnakuwa mnamfanyia watu, wanamtukana, wanamdhihaki. Yeye anapuuza kwa sababu anajua kwamba haina haja kwanza kubishana na watu, kwa sababu safari yangu ni fupi sana, muda wote naondoka duniani. Kwa nini nianze kupambana na mtu, kujibizana naye, kutukanana, kitu ambacho sio issue? Wewe sijui una maoni gani? Dropsha comment yako now. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara ya kwanza, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.